Sifuna. Nataka kujua nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi ingia mji wa Kitale. Tumeingia hatujaingia? Tumeingia hatujaingia? Sasa ndugu zangu wa Kitale, nataka kwanza niwashukuru kwa kusimama na sisi muda huu wote ambao tumekuwa tukikuja hapa na Baba Raila Amolo Odinga. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Kitale na baba, nilikuwa na majina fulani baba alikuwa amenipatia, walikuwa wananiita katibu mkuu wa chama cha ODM, walikuwa wananiita naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye bunge la Senate.
Unataka niweke wide ama close up? Unataka wide ama close up? Iko sawa.
Lakini watu wa Kitale, mnavyojua baba kwa boma akishakufa, wahuni wanaingia pale, wanachukua mjane, wanaingia kwa store, wanaiba mahindi, wanauza ng'ombe za baba. Sasa leo nasimama Kitale, siitwi SG tena, siitwi naibu wa kiranja tena, lakini vijana kule Taita Taveta waliniambia niwachane na vitu ya SG, wanataka kuniita HG.
Nini mbaya hapa ni kwa barabara?
Nyinyi mnaonaje hapo?
Gari ndio hizi nini? Gari inaleta shida.
HG ni mbaya ama iko sawa?
Gari gani? Ya gari.
Mnasema HG pia ndio inaweza, HG ndio inaweza.
Sekonga nini kumehappen?
Sasa mimi nataka nishukuru viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na gavana wenu Mheshimiwa Natembeya.
Ilikuwa mawe Eh? Ilikuwa imeingia katika
Ndugu yangu Natembeya, kwa heshima kubwa na kuomba ukuje hapa.
Kuna watu wako kwa hospitali. Nimesikia hivyo.
Naomba komando ukuje hapa.
So gari yetu iko wapi ya sound? Iko huko.
Asante DJ. Asante DJ. Mnamuona komando, mnamuona vizuri Mheshimiwa komando, Mheshimiwa Natembeya, mbele ya taifa zima na mbele ya watu wako hawa wa Trans Nzoia, nataka kutoka ndani ya moyo wangu nikuambie asante sana kwa wewe kusema azma yako ya urais utaweka kando, uweze kuunga mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna aweze kutafuta hii kiti.
Wepo. Weka tu.
Mheshimiwa Natembeya, mbele ya watu wetu hawa, nataka niseme I am not better than Natembeya, lakini kumekuwa na kasumba hapa Western. Hakuna siku viongozi wakuu wanasikizana. Sisi tuliketi kwa masaa 10 kwa nyumba ya huyu Mheshimiwa Natembeya hapa Kitale, na tukakubaliana kwamba lazima tumalize kasumba iliyoko hapa Western, tuweze kuongea lugha moja na tuweze kutembea pamoja.
Gari, ona huyu mtu venye amekuja.
Asante sana ndugu yangu. Historia itakapoandikwa itasemekana yule ambaye alileta umoja wa nchi ya Mulembe ni Mheshimiwa George Natembeya.
Hebu angalia hiyo nini kidogo.
Sema hatuna pesa, lakini watu wa Kitale wote niwaambie, nimeona matengo zenu kwa paybill yetu ya Mwezi na Linda. Ten bob zenu zimeingia chini ya siku 3 tumefikisha shilingi milioni 5. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi, hadi watupatie pesa ya kampeni, ndio wakikuja pale sio saa ile tuko State House, hadi tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yangu. Mimi nataka deni yangu iwe na nyinyi, sio mtu mwingine. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Kwa hivyo Kitale, wewe ukituma tembo, mimi najua nikiingia pale kwa serikali, nikitoa bei ya mafuta nipunguze na shilingi 5, nimeshapunguza deni yangu na wewe. Mwezi inayofuata nikitoa na shilingi 5, tayari tumemalizana na nyinyi. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaonaje? Sisi tukisema Ruto lazima aende nyumbani, sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa William Ruto, lakini amefanya maisha ya wananchi imekuwa ngumu sana. Siku hizi watu hatuna pesa bwana, kupeleka watoto shule imekuwa ni shida, matibabu ukienda pale anatudanganya ati kwamba SHA itakuwa bure. Nyinyi mnapata SHA bure hapa?
Munanisikia vizuri? Munaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo. Niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima. Tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia. Huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Sasa Kasongo anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale mnasemaje? Kitale mnasemaje? Huku pia ni one term. Huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone one term. Asante sana. Asante. Nataka nimalize kwa kusema sisi baba alitufunza siasa za maadili. Sisi baba alitufunza siasa za maadili. Tunataka turudishe nchi hii yetu kwa maadili ya kidemokrasia, ya kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria, sio hii utawala ya Kasongo. Mnanielewa hii? Kwa hivyo tukafaulu kutoa hii mwanaume na tutafaulu kwa sababu tumejipanga sawasawa. Nataka niwajulishe watu wetu hapa mkoa wa Magharibi ya kwamba lazima sisi kama viongozi wa upinzani tutoe candidate mmoja ili akutane ana kwa ana na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Tutaenda kule Mlima Kenya. Ati nani? Asante. Asante sana. Asante sana Kitale oye! Munaniruhusu niende nitafute kura kule mlimani? Munasema tuende mpaka Luo Nyanza tutafute kura, tuingie Ukambani tuwaingize box. Nataka na mahali hamtaki tuende. Watu ya Bomet wakituitia kura mtakubali? Watu ya Eldoret wakisema kuna kura yetu tuende, tutembee kila mahali. Munanituma nitafute kura Kenya mzima? Asanteni sana, na mimi sitawaangusha. Mungu awabariki. Sasa kwa nafasi hii nataka msikize viongozi wengine ambao wametembea hapa, na mheshimiwa anatembea mwenyewe atawakaribisha.